Tosheleza kwa kila Mtanzania.
Ni Juni 9 mwaka 2022. Tupo magharibi mwa nchi yetu ya Tanzania, katika mkoa wa Kagera wilayani Misenyi. Kama ni historia, basi tunasema sekta ya maji hapa nchini imeandika historia mpya.
Sasa makofi mengi na vigelegele.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anazindua mradi mkubwa wa maji utakaohudumia wakazi wa miji ya Kyaka na Bunazi.
Mradi huu una uwezo wa kuzalisha maji takriban lita milioni 8 na laki 2 kwa ujumla wake, wakati mahitaji ya mji huu wa Kyaka pamoja na Bunazi ni lita milioni 5 na laki 2.
Ni mradi wa kwanza kutumia chanzo cha mto Kagera.
Umekuwa hapa miaka mingi, miaka mingi, na maji yalikuwepo lakini yalikuwa hayatumiki. Iko mito mingine namna hii, ikiwepo mto wa Ruvuma na mito mingine, maji hayatumiki. Lakini kwa uwezo wako Mheshimiwa Rais, maji haya ya mto wa Kagera sasa wananchi wa Kyaka Bunazi wataweza kupata maji. Tunakushukuru sana, tunasema asante sana.
Tukio hili lilitanguliwa na burudani kutoka kwa balozi wa sekta ya maji msanii Mrisho Mpoto, maarufu kwa jina la Mjomba, na anawakumbusha wananchi mafanikio makubwa yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita katika utatuzi wa changamoto za wananchi kuhusu huduma ya maji.
Masaa 24 tu yaliyopita, yani kushinda jana, Mheshimiwa Rais ametoka kushuhudia utiaji saini wa mradi mkubwa unaojulikana kama Miji 28 ya Tanzania bara na Zanzibar. Ndio mradi pekee mkubwa, ndugu zangu, kutekelezwa kwa mara moja, mradi wenye thamani ya shilingi trilioni 1.07.
Kwa Mheshimiwa Rais, mradi huu umejengwa pia kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 15.7 fedha za Kitanzania, ambazo fedha zote hizi zimetoka katika serikali kuu, kwa maana ya serikali yako ambayo unaiongoza. Na Mheshimiwa Rais, mradi huu pia 70% ya utekelezaji wake kwa maana ya fedha zimetolewa katika awamu hii ya sita chini ya uongozi wako.
Mheshimiwa Rais, nikwambie kitu, mengi ameongea Mpoto lakini hajui hapa Misenyi. Wananchi hao wameokoa katika mambo mengi. Swala la kwanza, walikuwa wanatumia maji ya chumvi. Mtu akinunua nguo yake baada ya siku mbili nguo imechakaa. Lakini watu walikuwa wanaenda kuchota maji hapo mto Kagera, mamba ni wa kwao, viboko ni wa kwao, wengine wanadumbukia ndani ya mto. Mheshimiwa Rais, mimi niseme kwa ufupi kwa niaba ya Wanamisenyi, umeupiga mwingi.
Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, mbunge, licha ya kuwahakikishia wananchi na wakazi wa Kyaka na Bunazi kuhusu haki ya kupata huduma endelevu ya maji safi, salama na yenye kutosheleza, anawakumbusha wajibu wa kulipia huduma ya maji.
Mheshimiwa Rais, jimbo hili la Misenyi miaka ya nyuma, shida ambayo wameipata juu ya ukosefu wa maji, nadhani mama zangu mnatambua vizuri. Wapo ndugu zetu wa Misenyi ambao wamepoteza ndugu zao kwa sababu ya kuliwa na mamba. Maji walikuwa wakipata chini ya 20%, Mheshimiwa Rais, lakini kwa namna njema ya serikali yetu kuhakikisha inaenda kumtoa mwanamama ndoo kichwani, imetupatia fedha. Leo hii wana Misenyi wanapata maji safi salama na yenye kutosheleza. Nataka niwatie moyo na kuambia ndugu zangu wana Misenyi, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja, na faraja yetu ni nani? Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Jambo kubwa ambalo nataka nisisitize juu ya mradi huu wa Misenyi, ndugu zangu, tunatambua kabisa mradi huu umekamilika na wananchi wanaendelea kusambaziwa maji, lakini Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo sisi Wizara ya Maji. Elekezo la kwanza ambalo Mheshimiwa Rais ametupatia sisi Wizara ya Maji la kwamba ni haki ya mwananchi kupata huduma ya maji safi na salama.
Lakini mwananchi asisahau ana wajibu wa kulipia bili za maji. Lakini Mheshimiwa Rais ameenda mbali, bili hiyo ambayo anatakiwa kulipishwa mwananchi isiwe bambikizi, alipe bili ambayo anastahili kulipa. La pili, wananchi hawa wa Misenyi wamekaa muda mrefu juu ya swala zima la maji. Tunatambua sasa hivi tunakwenda kuwaunganishia wananchi maji zaidi ya kaya 1000. Asitokee mtumishi kwa makusudi. Leo hii mwananchi anataka kuunganishiwa maji, anapigwa danadana. Huyo mtu hatutomvumilia. Sheria ya kuunganishiwa maji iko wazi. Ndani ya siku 7 mwananchi anapoomba maji wa Misenyi aunganishiwe maji, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatusapoti katika kuhakikisha wana Misenyi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mradi huu kama angejenga mkandarasi peke yake angejenga zaidi ya bilioni 25. Lakini sisi Wizara ya Maji umetupa maelekezo mahususi, tukasema mradi huu tutampa mkandarasi, lakini sehemu nyingine watatekeleza wataalamu wetu wa ndani. Mheshimiwa Rais, haya ni mageuzi makubwa chini ya wizara yetu na watumishi wetu wa maji. Tuwapigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, naomba utambue baadhi kwa uchache watumishi ambao kwa uzalendo mkubwa ambao wameutekeleza mradi huu. Aliyesimama hapa mbele wa kwanza anaitwa Injinia Msenyere, ni kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji Mwanza ambaye ipo chini ya mwenyekiti shupavu imara mzee wetu Gachuma pamoja na bodi yake. Tuwapigie makofi mengi sana kwa usimamizi mzuri. Mheshimiwa, baada ya kupata maelekezo tukaunda timu, tukawaambia huu mradi hatuhitaji consultants, mtasimamia nyinyi wenyewe. Nyinyi ni wataalamu, ni wahandisi ambao mmesomea taaluma hiyo. Hauwezi ukasema wewe ni daktari alafu ushindwe kutibu mgonjwa, haiwezekani. Wewe ni mhandisi wa maji, lazima utumie taaluma yako kuhakikisha mradi huu unakamilika. Mheshimiwa Rais, huyu kwa kuwa ni kaimu, naomba ruhusa yako Mheshimiwa leo tumthibitishe rasmi awe mkurugenzi rasmi wa mamlaka yetu ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, tuna injinia Lucas. Huyu Mheshimiwa Rais amekuja kujitolea, yuko ERB, Engineering Registration Board. Mheshimiwa Rais, huyu kijana amejitoa kusimamia mradi huu usiku na mchana kuhakikisha unakamilika. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako niombe bodi yetu moja itoe kibali imwajiri huyu kijana aajiriwe rasmi, lakini ndio awe meneja wa kuusimamia na kuendesha mradi huu wa Misenyi kwa sababu anaujua vizuri. Piga makofi mengi sana kwa Injinia Lucas. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda tuna Injinia Beni, tuna Injinia Msuya. Mheshimiwa Rais, sisi tuna utaratibu wetu kwa watu ambao wanafanya kazi vizuri, tunajua namna ya kuwaona katika kuhakikisha tunawatia moyo waendelee kufanya kazi nzuri. Tuwapigie makofi mengi sana.
Ndugu zangu, mradi wa maji wa Kyaka Bunazi ni mradi wa kisasa ukilinganishwa na miradi ya miji mikuu ya baadhi ya wilaya na hata miji mikuu ya baadhi ya mikoa ya Tanzania. Huu ni mradi mkubwa na wa kisasa. Waziri wa Maji na Katibu Mkuu wake wameeleza kitaalamu juu ya ujenzi wa miundombinu ya mradi huu, lakini pia na gharama za utekelezaji wa mradi huu. Lakini niseme mambo hayo yanaonyesha jinsi serikali inavyoendelea na jitihada zake za dhati za uwekezaji katika miradi mbalimbali, sio tu ya maji lakini mbalimbali inayoleta maendeleo hapa nchini. Lengo ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii zinazohitajiwa na wananchi. Katika kutimiza azma hii, sisi serikali tutaendelea kutekeleza miradi mbalimbali kuhakikisha kuwa wananchi wote wanapata huduma zinazotakiwa, ziwe za elimu, ziwe za afya, ziwe za maji, ziwe za umeme na huduma nyingine zinazotakiwa. Kwa mnasaba wa shughuli ya leo ni huduma za maji. Kwa kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za maji safi na maji yenye usalama. Kukamilika kwa mradi huu, nami nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 mkandarasi na wasimamizi. Niwapongeze wahandisi waliojenga sehemu ya pili ya mradi huu. Sehemu ya kwanza imejengwa na mkandarasi, sehemu ya pili wahandisi wetu wa ndani. Lakini pia umesimamiwa Na watu wetu wa ndani. Wizara ya Maji, kwa mara nyingine tena, mmenifungua uso mama yenu. Juzi nilisema Wizara ya Maji mnafanya mambo mazuri, na leo kwa mara nyingine tena mmenikosha mama yenu. Asanteni sana. Sasa katika mambo haya mazuri ambayo yameshafanyika hapa Kyaka na kule Kasambya, najua wananchi watakuwa na hamu kubwa sana ya kuunga maji kwa sababu sasa yanapatikana. Kina mama wenzangu sasa watataka bomba la maji liweko pale nyumbani, na ndiyo maendeleo tunayoyataka. Kwa maana hiyo, ili tuende na ile spirit au msemo wa kazi iendelee, nikupe maelekezo Waziri wa Maji na Katibu Mkuu. Naomba muwakopeshe, sisemi muwape bure, muwakopeshe mamlaka za maji za maeneo haya shilingi milioni 500 ili iwape iwe ni nyenzo ya kuunga maji kwa wananchi kwa haraka haraka. Na hakika wananchi, pesa hizi zikitumika kuwaungia maji haraka haraka wananchi, wananchi sio bure. Natoa pesa hii ili mamlaka ziweze kufanya kazi kwa haraka haraka, lakini wale wanaoungiwa lazima walipe ili pesa irudi, na ndio maana nimesema pesa ya mkopo, ili mamlaka hii za huku wakirudisha hii pesa tunazipeleka mamlaka nyingine, wananchi waungiwe maji haraka haraka. Kwa hiyo fedha hii si ya bure, ni mkopo, ili mamlaka ziweze kufanya kazi haraka haraka. Wenye vitu wa bodi wananisikia na ni imani yangu watazisimamia zitumike vyema. Ndugu zangu, kama mlivyosikia, ujenzi wa mradi huu umegharimu fedha nyingi. Niendelee kuwasihi wananchi kuendelea kutunza miundombinu. Miundombinu hii ya maji iliyowekwa hapa, sisi tunaondoka tunakwenda maeneo mengine, wataalamu na mkandarasi anaondoka tunakwenda maeneo mengine. Wananchi nyinyi mpo hapa, na kuombeni sana, lindeni miundombinu hii, ilindeni ili huduma hii iwe endelevu, mpate maji leo, kesho na kesho kutwa. Msipolinda miundombinu mkaache ikiharibika, kumpata tena fundi kuja kurudisha miundombinu, mamlaka zitasema hatuna pesa ya repair, ni nyinyi mtakaokosa maji. Na waomba sana mlinde miundombinu hii ambayo imewekwa hapa. Lakini la pili, mlinde mazingira na mlinde mto Kagera, kwa sababu mkiuharibu, mkenda mkifanya shughuli za kibinadamu ndani ya mto au karibu ya mto, mto ukiharibika, mto ukikauka, huduma hii ya maji itakata, kwa sababu mategemeo yenu na yetu katika kutoa huduma hii ni mto Kagera. Kwa hiyo naomba sana mto Kagera iwe roho yetu, tukatunze mto kama tunavyotunza roho yetu. Swala jingine ni kwamba mmesikia gharama za maji. Kila tone la maji lina gharama kubwa sana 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 sana. Mahitaji ya maji yanahitajika nchi nzima. Nchi nzima, kila unakokwenda swala ni maji, ni maji, ni maji. Tumefanya kazi nzuri ya kupeleka maji mijini na vijijini, hatujamaliza. Nachoomba maji yatakayotumika yalipiwe. Lakini seme na watoto wangu wanaotoza bili za maji, msiwabambike wananchi bili za maji. Wananchi walipe maji jinsi wanavyotumia, wasibambikiziwe mabili kwa gharama za uendeshaji za maofisini kwenu. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, lipeni huduma ya maji pale mtakapopata maji ya kutumia majumbani. Hata wale watakaotumia maji kibiashara, nawaomba sana mlipe bili za maji ili mamlaka hizi zipate uwezo ziende kufanya miradi upande mwingine.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia